Katika ziara yake hiyo, mkuu wa mkoa baada ya kukabidhi vifaa amewataka watendaji wa kambi hiyo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na kuwakumbusha kufuata maelekezo yanayopewa na wataalamu ili kudhibiti ugonjwa huo. Aidha, amesema mikakati inayowekwa na serikali juu ya kudhibiti ugonjwa huo si kwa lengo jingine bali ni kwa ajili ya kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu.
Changamoto tulikuwa nazo, lakini tunaamini kwamba tukiendelea zaidi na zaidi kutoa taaluma, wananchi watafahamu, na kwa sababu yale tunayosema tukiondoka baadaye yanawapata. Kwa hivyo pale pale wanafahamu kwamba la, kumbe hichi tunachoambiwa ndio ambacho hakitakiwi kiendelee.
Afisa wa afya wilaya Chake Chake Kombo Omar Abdallah amesema kwa sasa hali inaendelea vizuri na wagonjwa wamepungua katika kambi hiyo ukilinganisha na hapo awali.
Labda tunalotaka kulizungumza ni kwamba tulikuwa mbali kwa kweli kutokana na hali ya ugonjwa ulivyokuwa, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tunahesabu namba katika single number, yani wawili watatu, mmoja, wawili watatu, sio kama ambavyo tulitoka.
Naye daktari dhamana wa hospitali ya Vitongoji Dr. Mwalimu Ali Haji amewataka wananchi kuweka mkazo katika kinga zaidi, kwani ni jambo la muhimu kuliko tiba.
Na tatizo la kolera liko zaidi kwenye kinga kuliko tiba. Kama kinga itashika nguvu vizuri kwa maeneo, basi inakuwa hapa haji tena. Lakini bahati nzuri kikao chetu kilichopita kimefarijisha kwamba wameelimika, wamekuja mapema. Kwa hivyo ni jambo la faraja sana.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.